Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kushikilia kwamba muungano huo ulishinda uchaguzi uliopita na hivyo yeye ndiye anayestahili kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya licha ya tume ya uchaguzi nchini kumtangaza William Ruto kama mshindi pamoja na ushindi wa huo ambao hushikiliwa na mahakama ya upeo. Hii leo katika mkutano wa kisiasa uliohudhuriwa na naibu wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka, Odinga ametaka tume ya IEBC kufungua sava ili kudhihirisha tetesi za aliyefichua kwamba Odinga aliwahi ushindi wa kura milioni 8 na Rais Ruto akiwa na kura milioni 5.
Katiba ya Kenya inasema kwa kimombo ati the sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. And the people can either exercise it directly or through their elected representatives. Kama elected representatives sasa wamenunuliwa, tunarudi kwa wananchi to exercise direct democracy. Direct, lakini tunasema the people's voice must be respected. The people spoke through the ballot. The people voted correctly. The whistleblower has actually come out and correctly exposed how the people voted. Vile whistleblower, yule jamaa ambaye amepiga parapanda, ametoboa ya kwamba Bwana William Samoei Ruto alipata kura milioni 5 na laki 9, 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura milioni 8 na laki 1. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue saba kama wanataka. Wafungue saba. Kwanza Bwana Chebukati mpaka atoke kwa ofisi hakuchapa matokeo ya uchaguzi ya urais. Maana yake sheria inasema ati uchaguzi rais inapigwa katika kila constituency. Kila constituency. Hapa Busia tuko na Budalangi, tuko na Funyula, tuko na Matayos, tuko na Mbale, tuko na Butula, Teso South na Teso North. Constituency ngapi? 7. Ngapi? Ngapi? Hajachapisha hizi ma constituencies.
Mkenya mwenzangu, simama na msimamo wa kuokoa nchi yako na usikubali kutishwa na yeyote. Wangapi wanasema hatutaki kutishwa? Kwa hivyo hii ni mambo wazi. Haya ni mambo wazi. Consultations will continue na wasifadhaike. Wengine wanasema oh, baba pengine anataka kuanzisha mpango mwingine, ahame kwa chama hiki aende kwa kile. This movement for defense of democracy is part and parcel of Azimio la Umoja. Hatuna mipango mingine, vijana wetu hawana umoja tena. Hawa mbona wengine mawaziri wanavalia nguo kama hizo na wao ni mawaziri? Mawaziri sampuli gani hawa?